Kama ataongezea.
Anyway,
Eh.
labda dada Flora, mimi nilishafanya kazi ya nyumbani. Labda sikuwa na background kama ya kwako mdogo wangu, kwamba wewe umetoka kwenye familia ya mboga saba, which is not, it is okay, si ndio?
It's not bad. It is not a crime.
Kutoka kwenye familia nzuri hakuna ubaya. Lakini sasa umeona, mimi background yako nilitoka kwenye familia hiyo ya Lakini kuna kazi mimi nilizikuta sijawahi kuzifanya. Umeona? Yaani hiyo kazi ya kufuga mdogo wangu hiyo niliyokutana nayo kwa bosi wangu. Hey. Yaani sasa hivi nikiambiwa nifuge nitahitaji kujikumbusha vitu vichache sana, sababu ni muda mrefu.
Yeah.
Lakini nilipata ujuzi mkubwa sana. Kwa hiyo kama ningekuwa nahitaji kuendelea na ile kazi au ile business pale kwa yule mama, ningekuwa nimetoka kama chuo cha ufugaji. My point ni kwamba kwenye maisha, Tete amesema tulizaliwa hatujui chochote.
Yeah.
Tusijiwekee mipaka. Na Mungu anatupitisha huko anakotupitisha kwa sababu zake yeye. Tena we ni mtu ambaye unasema una hofu ya Mungu. Right? Kwa hiyo na una historia nyingi za akina Yusufu. Hawakutaka kuuzwa utumwani, hawakutaka kukaa jela. Lakini walikuwa humble, si ndio?
Ndio.
Kwenye zile nani zote, changamoto zote walizopitia. Haujui una wahi wazazi wako wameondoka mapema duniani, walikulea walivyokulea, wakakudekeza, hakuna ubaya, vizuri. Haujawahi kugusa mambo ya shamba, hujui kuna vitu vingi, hujui kisima, hujui mkaa, hujui ni. It is okay. Lakini sasa saa hizi dunia inakuangalia. You are here sasa. There is no mom, there is no daddy. What are you going to do? Kila kitu utakuwa unasema tu hii sio mambo yangu. Haya sijazoea. Sijazoea. Kweli Flora?
Hapana.
Kwa akili zote ulizonazo mimi mwenyewe nilitamani ufanye kazi kwenye kituo chetu. Do you think that is wise?
Hapana.
Ndio hiyo nilikuwa nataka nisikie kutoka kwako. Is there any lesson ambayo through life tunaenda tukijifunza kila siku?
Yeah.
Kuna nini hapa ambacho umejifunza? Kinaweza kumsaidia hata dada mwingine ambaye na yeye kalelewa vizuri, yani kalelewa kwenye maisha mazuri sana, which is kila mtu anatamani. Kwani kuna mtu anatamani shida, Flora?
No.
Hayupo. Hata sisi hapa hamna anayetamani shida, lakini zikishakukuta una mingo nazo vipi?
Sawa. Ila madam, nimeelewa swali lako kwa habari ya umejifunza nini?
Yeah.
Kwa hiyo experience.
Yes.
Yote hii yani.
Unajua hii kitu ukikichukua kwa userious unaona kitakuwa ni kikubwa sana. Lakini mimi unajua nilivyokuwa, yani I was just being honest. Yani unakaa na mtu hivi, unaongea naye hivi, yani upo?
Tusirudi huko. Yaani tusirudi huko, ndio hiyo hiyo, ndio hiyo sasa wewe ulikuwa unaona unakuwa honest, lakini matokeo yake umerudi kituoni.
Yeah. Yeah.
Kwamba mtu kaona kwamba wewe unaona unachukulia poa, kumbe mwenzio anachukulia nini.
Yaani wenzio walivyokuwa wanaichukulia ni tofauti.
Ndio hiyo nasema kuna chochote ambacho umejifunza so far? Kwa sababu bado unahitaji kazi unless kama umeairisha.
Ama ume give up.
Nisingekuwa hapa madam bwana.
Unahitaji kazi, si ndio? Yeah. So nini somo gani umelipata kwenye hii? Kwa sababu always tunajifunza everything kwenye maisha yetu vinakuja kutufundisha.
Yaani ni kama vile unasema okay, natamani kujifunza kulima. Yaani una akili kuna kinafsi kama utaweza kulima. Yaani kama anavyoongea, yaani kama natamani ku nanili ku I say.
Wewe situation nzima hiyo uliyoipitia, hakuna somo lolote lililokuja kichwani kwako, hamna chochote kilichokuja kichwani kwako?
Yaliyokuja mimi ni tofauti.
Yaani ulichojifunza.
Sawa, hayo hayo tofauti tuambie tu.
Hayo tofauti.
Tofauti labda na hata tunaozungumzia. Kwanza nimeona kama kuna watu wanaweza kukaa kimya, alafu baadaye watakuja kukwambia kitu kwa muda wao. Hili limenishangaza. Ndio hapa ambapo mpaka sasa hivi nalitafakari kwa sababu kaka Mohaj sijui Amekuwa na kitu na kuweza kuniambia mpaka baadaye.
Boss Mohaj.
Huyo huyo boss Mohaj, mimi namrespect sana. Yaani despite everything alikuwa
Yeah.
Yeah,
mwema kwangu.
Tanguliza title.
hapa watu wetu wote tuna deal na zile title za
Alikuwa mwema sana.
Title.
Boss.
kikazi, bosi, sir, madam, ya hizo ndo title zetu kwa hawa watu kuwapa respect zao.
Okay. Sawa. Nashukuru kwa sababu na yeye pia ananiita bosi, anapenda kumaddress mtu bosi. Sawa.
Yeah, okay.
Kwa hiyo boss Mohaj, sawa. Niseme tu kwamba hayo pia nayo nimejifunza kwamba okay, mtu unaweza ukawa bahati mbaya umeongea naye asifikishe kwa wakati, lakini akaongea baadaye. Habari ya mengine hayo, sina cha kusema kwa kweli.
Okay.
Labda niseme hivi wakati mwingine manake sasa sio huku tena, maana huku nimeshatoka. Umeona? Labda kwamba ni wakati labda mwingine wa labda kama kuna kazi nyingine au nini, ni kujua kwamba kunaweza kukaja changamoto mpya kwako wewe, maana inakuwa mpya na ndio inakuwa changamoto hata kama hujawahi ipitia, ambayo itakulazimu labda kuipitia. So labda jinsi ya kuiaddress wewe kama wewe binafsi, yani ile maana inatakiwa iwe tofauti, kwa sababu hizi experience mimi siku expect kuzikuta na ndo nikazikuta na ndo nikashindwa nazo, umeona? Kwa hiyo labda niseme kwamba kumbe wakati mwingine unavyoenda kwenye hizo kazi nyingine, changamoto hizo, kuna changamoto nyingine ambazo wewe kwako zitakuwa changamoto kwa sababu huku expect kupitia hapo. Hilo swala la mfano la mambo haya mbalimbali, kwa mwingine inaweza kuwa rahisi kabisa, lakini kwa mtu ambaye hajawahi kufanya hiko kitu, kweli mimi kilinipa shida. Yaani mfano kisima na nini.
Sawa sawa.
Kumbe kuna mambo mapya yatakuja.
Yaani ndio maana Madam Tete akasema wewe hujawahi kutumia mambo ya kisima, lakini wewe ulipo hapo ni graduate, umesoma soma vitu vingi. Si ulikaa darasani ukasoma?
Ndio. Ndio.
Sasa wewe ilikuwa na ugumu gani wa kujifunza kuchota maji ya kisima?
Lakini nimechota, sio kama kulikuwa na ugumu sikuchota.
Yaani sasa attitude yako haionyeshi kwamba you are ready to learn any challenge unayokutana nayo, especially kama sio changamoto ambazo kwetu sisi ni za ukatili.
Ila
Sababu hapa kwetu ukatili hatukubaliane nayo. Umeenda mahali umepigwa, unakutana na mambo ya sexual harassment, that is no. But kama kuna kazi ambazo kwako ni mpya, hukuwahi kuzifanya. Kuna watoto wanakuwa hata chupi zao hawajui kufua kwa sababu walikuwa kwenye familia mashine zinafua au kuna watu wanawafulia mpaka wanakuwa watu wazima kama wewe. And then over sudden maisha yamegeuka, yamebadilika, inabidi waanze kujitegemea, waanze kuishi na watu. Hakuna watu wa kuwafulia hizo nguo zao za ndani, za ndani tu, hapo hatuzungumzii nguo za nje. Nguo zao za ndani hakuna tena mtu wa kuwafulia.
Ndio.
So una cope vipi na mazingira? Utabaki tu unasema mimi sijawahi kufua chupi yangu, sijawahi kuosha chombo changu, sijawahi, why, because kwa wazazi wako hawakukufundisha hivyo vitu. Ndio that is the attitude ambayo utaingia nayo kwenye maisha.
Hapana.
Ndio hicho nilikuwa nataka kusikia. Kwa sababu kwenye hizi kazi na kuhakikishia utakutana na vitu vingi ambavyo hujawahi kuvi-experience.
Yeah.
Na we kama still unasema unahitaji hii kazi, manake unachotuambia ni kwamba kesi za hii kazi sijawahi kuifanya, yaani kwako hazitaisha. So tutakuwa tunafanya nini? Kuwa smart dada sio tu kujua kuongea Kiingereza, Dafrola. Kuwa smart ni pamoja na kuweza kuadapt mazingira, especially vitu ambavyo ni vya kazi.
Sema pia.
Kujiongeza na kujiongoza.
Kazi, yani ukiniambia tu wewe umeshindwa kwenda shamba kuchukua tikiti maji ambalo umekaribishwa ulile wewe, kwenda kulichukua, hiyo kitu ilikuwa ina cost nini? Ukiniambia niliambiwa nikalime, that is something else. Japo kwa mwingine anaweza kuadapt kwa sababu that is life. Yeah? Kwa hiyo ukiniambia tu umeshindwa kwenda shamba kuchukua tikiti, kwenda sio actually sio shamba, si hapo nyumbani. Si amezungukwa na hayo matikiti kwenye nyumba yake.
Yeah.
Kwa hiyo hata sio kwamba unaenda shamba. Unajua wengine ukienda shamba ni safari, eh? Unafunga safari. Ukisikia nimeenda shamba ni siku nzima.
Ni mashamba tu.
Lakini pale ulikuwa unachukua dakika ngapi kwenda kuchukua tikiti?
Yaani ni mashamba ambayo ni makubwa, sio nini, japo ni karibu na nyumbani.
Ilikuwa inakuchukua dakika ngapi? Kama dakika ngapi?
Sijui hata hilo shamba liko wapi kwa sababu hata hakunionyesha.
Sikasema tu toka hivi hapa hivi.
Yaani hiyo eneo lote limezungukwa na mashamba.
Akusema ukazunguke eneo zima.
Ulikuwa unakula, kumbuka.
Alisema tu unaenda akachukue tikiti pale ule.
Yaani hivi nakupa picture ya hiyo eneo kwamba ni nyumba lakini imezungukwa na mashamba. Sio shamba kama unatoka tu hapa kashamba kadogo. Yaani ni eneo lote hilo limezungukwa na mashamba.
Kwa upande gani labda tikiti lilikuwepo sikujua.
Ni kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kazi kubwa kiasi gani ya wewe kushindwa kusema uende ukachukue?
Na sasa inaweza ikawa kubwa kwangu sio kwa sababu ya tikiti au kufuata tu tikiti. Inawezekana angeniambia nende sokoni ambako ni mbali ningelifuata. Ni unajua kuna ile picha ambayo nilikopo nayo mimi kichwani na ndo nasema hiyo imenipa threat. Yaani nikiambiwa shamba naanza kufikiria nyoka. Yaani ni kweli kwa mtu mwingine inaweza kawa ndogo, lakini kwa mtu mwingine kama unaogopa hivyo vitu pia, yaani unaanza kuwa na hivyo vitishio vya kufanya usiingie kwenye shamba.
Sasa kwa majibu hayo Flora, hizi kazi hazitakufaa kwa sababu kwenye hizi kazi za ndani, yani hizo challenges ni moja kati ya majukumu ya hizi kazi. Hizi kazi zetu itabidi labda utafute opportunity nyingine, lakini if you are not ready to learn at all, kwa sababu unavyoona hapo unacho resist ni kwamba hutaki kabisa kusikia kitu kipya kwenye maisha yako, na vitu vipya utavikuta kwa mabosi, especially vinavyohusiana na kazi. Yaani mtu akwambie toka hapo nje kachukue tikiti maji, utasema hicho kitu hata kama huli wewe ni bosi, umeshafika nyumbani kwake, wewe ni mfanyakazi wake, si ndio? Na kutuma nenda kanichukulie tikiti, mimi nahitaji kula. Wewe kama hutaki kula shauri yako, ila nenda hapo nje kuna bustani nichukulie nini tikiti. Sasa kama utakuwa unaona mi hiyo kazi hapana, hii hapana, then hizi kazi sidhani kama zitakufaa.
Sikufai.
I'm telling you.
Leo na kesho ukienda sehemu ya watoto.
Nishakutana na watu ambao kweli hawajawahi kufanya vitu, na mimi mwenyewe ni mfano. Nimekuja Dar es Salaam sijui kufuga kuku, lakini I had to learn. Ilibidi nijifunze na nikawa mzuri sana kwenye ufugaji. Mwanzoni ndio ni changamoto, kitu kipya kujifunza, lakini Mungu wetu ametupa uwezo mkubwa sana wa kujifunza vitu anything. Watu wanaoendesha ndege huko juu wamejifunza, hawakuzaliwa hapa duniani wanaendesha ndege, Flora. Eh? Sasa ukiweka hiyo nani ukuta kabisa, yani kama hutaki kitu kipya, sasa sisi tutakuwa tukikupangia kazi tutakuwa tunajidanganya. Umeona? Tutakuwa tunajidanganya kabisa kwamba tukupe tena sehemu nyingine. Kuna mabosi unakuta nyumbani kwake ana peti, utasema mimi sijakuwa kwenye mbwa, siwajui mbwa kabisa. Eh? Na bosi anakuambia okay, umekuja ni dada unisaidie, kuna hao mbwa ni wa kuosha, ni wa kupikia. Tutarudi tena hapa na story kwamba kule kuna mbwa mimi sijawahi. Sijawahi. Sasa kwenye hizi kazi my dear, naona utateseka. Kwa sababu bado kichwani kwako, ndio maana huyu kaka amesema take your ego down. Kwa nini? Kwa sababu umekuja huku na hiyo ego kwamba mimi nimekuwa kwenye maisha fulani, kwa hiyo kuna hivi vitu mimi is not my thing.
It's not my thing.
Hatukatai kweli kuna vitu unafanya. Mimi hata kazi ya ndani sikufanya kwa sababu napenda. Nilifanya nipate mtaji. Ndio maana sasa hivi mimi sitaki hata kujihusisha. Ukishatengeneza maisha yako utachoose what you want to do, but now yani kwa hiyo attitude hata hizi kazi za ndani wewe hazikufai. Si unanielewa? Yani kwa hiyo attitude hata huku yani sijui umekujaje. Maana hukutakiwa kabisa kuja huku. Lakini kama unataka kuja, nenda kajitafakari. Kama unahitaji kazi lazima uchange. Yaani kama huyo kaka alivyosema, take your ego down my sister. Jishushe, be humble.
Mi nadhani unahitaji kujikubali kwanza.
Yaani kuna kitu bado kwenye kichwa chako.
Ujikubali situation yako ulionao sasa hivi. Ukishaikubali, afu ukajikubali kwamba this is my situation. Yani you'll be able to deal with anything which comes upon you. Lakini kama bado hujajikubali kwamba mimi situation yangu sasa hivi nilionayo ni hii na nahitaji kufanya hivi.
Na tulikupangia hapa.
Hakuna nyumba yoyote.
Unakumbuka nilikupangia hapa?
Tulikaa naye ofisini Hulda, nilikuwa.
Tulikupangia hapa. Hapa kulikuwa hakuna kwenda kubeba matikiti.
Nadhani of course.
Ehe.